Jumatano hii Harmonize amefanya mahojiano kwenye kituo cha Clouds FM ambapo alikwenda na Anjella, msanii wake ambaye sasa hivi unaona anampromote sana kwa sababu tayari amemtambulisha rasmi siku kadhaa tu zimepita, na hivyo kuungana na wasanii wengine wote ambao wamekuwepo Konde Gang kama Chidi Kili, Country Boy pamoja na Ibra. Sasa kwenye interview hii pia wamemuuliza baadhi ya vitu ambavyo ni vinamhusu yeye mwenyewe binafsi. Unakumbuka Sarah amefanya interview wiki kadhaa tu zimepita, akaeleza namna ambavyo waliachana, akisema kwamba Kajala ni chanzo kwa sababu walianza kuhisi hiyo kitu mapema sana kipindi ambapo hata bado hawajaachana na wako pamoja na Harmonize. Na anasema kila alivyokuwa akimuuliza Harmonize, Harmonize alikuwa anasema kwamba Kajala kamzidi umri, hawezi kabisa kuingia naye kwenye mahusiano. So hicho kitu Harmonize amekijibu humu ndani. Lakini pia ameulizwa kuhusiana na swala la kutoa talaka kwa sababu nakumbuka Sarah alisema kwamba bado hajapewa talaka na atarudi Tanzania kwa ajili ya kushughulikia harakati za kuhakikisha kwamba anapewa talaka yake na kugawana nusu kwa nusu mali zote ambazo wamechuma pamoja. Na kwa maelezo yake alisema kwamba kuna mwanasheria wake ambaye yuko anashughulikia masuala haya ya talaka. Lakini Harmonize kupitia interview hii amethibitisha kwamba tayari alishaandika talaka kwa Sarah. Sasa utamsikiliza hapa vyote ambavyo ameviongea, lakini pia amejibu masuala ya ndoa na Kajala kwa sababu unafahamu wapo kwenye mahusiano na mahusiano yao sasa hivi yanaonekana yapo moto sana. So ameulizwa pia kama kuna plani hiyo ya kuja kufunga ndoa na vitu vingine. So amekijibu hicho kitu. Na pia ameulizwa kuhusiana na tetesi ambazo zimekuwepo kwa muda mrefu, wengi wakisema kwamba Sarah alikuwa anaonekana kama ana hela sana, na kwa picha ambayo ilijengeka wengi walikuwa wanaona kama Sarah ndiye ambaye anamsaidia Harmonize, anambeba kwenye vitu vingi sana. So amezungumza hilo pia kwamba pengine baada tu ya kuachana wengi wakaanza kuona kwamba Harmonize labda alifuata pesa. So baada ya kupata kile ambacho alikitafuta ameamua kumwacha dada wa watu ndani ya miaka 4 tu, au sio? So yote haya ameyafunguka kupitia interview hii ambayo ameifanya pale Clouds FM kwenye kipindi cha Leo Tena.
Nitachukua machache machache tu yale dawatini. Kuna swala moja kwanza la kuachana wewe na Sarah lilikuwa kubwa sana mtandaoni, mnaona bwana. Lakini hivi karibuni pia tuliona video clip Sarah akizungumza, moja kati ya sababu iliyopelekea wewe ndoa yako kuvunjika ni kuhusiana na mahusiano yako haya mapya. Kuhusiana kwamba wewe kuwa na Kajala. Kwanza mwanzo akikuuliza ukawa unakataa, mnaona eh? Alafu baadaye tumekuja kuona kwamba uko na bibie. Je, ni kweli kwamba Kajala alikuwa ndio sababu ya kuvunjika ndoa yako?
Kwanza niseme tu kwamba Sarah ni mtu ambaye namheshimu, tumekuwa katika mahusiano kwa miaka 4.
Yeah.
Nitakuwa muongo nikisema simheshimu, lakini pia nikimdharau it means kwamba naweza nikamdharau hata mwanamke yote ambaye ataenda kuwa naye kwenye mahusiano.
Yeah.
Ila mimi nachoamini kila kitu kunakuwa na mwanzo na mwisho. Mimi nadhani mwisho tu ulifika wa mahusiano.
Yeah.
Tumekuwa wote for 4 years, namshukuru sana, tumeshare vitu vingi vizuri na vibaya.
No.
Kwanza kuzungumza sasa hivi sababu ilikuwa nini, kwa nini na vitu ambavyo vimeisha kama tunavibua tena.
No.
As long as kwa vishaisha, vimeisha.
Sasa sisi hatuvijui hamo.
Sasa tutakuwa kama tunavibua tena.
Ah, okay.
Yaani unajua kuvibua tena kuna mawili.
Taibua mapya, sio?
Kuna kumpa mtu faida akajua bwana kumbe ilikuwa hivi na hivi na hivi, lakini huenda maskini mwenzo unavyoongea vitu labda unaweza kuwa unamuumiza mwenzio bila kujua, kwa sababu mwisho wa siku hamna mtu ambaye anaweza kukubali kwamba yeye amekosa.
No.
Kila mtu lazima avutie kamba upande wake.
Ila pia ni muda mchache basi. Yaani muda mchache, miaka 4 muda mchache sana kwenye ndoa.
Kwa umri wangu mimi ni mingi sana.
Ah, okay.
Lakini at the end of it, kikubwa ninachoweza kusema ni kwamba kila kitu kina wakati na Mungu alipanga tuwe kwa miaka 4 tukawa pamoja na ikaisha na hivyo, na hamna kitu ambacho kinaisha bila sababu. Kwa hata hiyo sababu ilitokea tu ili kiishe. So sidhani kama ni italeta picha nzuri, kwa sababu unaweza ukazungumza afu ukamkosea mtu pia au ukamuumiza mwenzio.
Sawa sawa.
Ni kwa kuwa imepita basi tuache tuyapite.
Ah, okay. Lakini pia
Ngoja kidogo, samahani kidogo, samahani lakini. Samahani hapa kwenye kuacha, angekuwa mtu mwingine ningechukulia halmaisha, kwa sababu tukiangalia uasili hakuwa Mtanzania. Kwa hiyo ina maana nilikuwa napata tabu sana, ile ndoa ilifungwa Kiislamu, lakini ndio hivyo, umekuja muda ambao na mengine yashaisha, kwa hiyo tumekosa kuuliza yote kwa pamoja.
Yeah.
Sasa huko tusirudi. Kwenye kuacha, uliandika talaka?
Sasa ni siri, ndio maana nikasema ukizungumzia. Ukizungumza ukauliza.
Natamani kujua kuliishaje.
Talaka imeenda au?
Mimi sina haja ya kujua nini kilichowagombanisha, ni siri yenu. Nataka kujua kwenye kumaliza uliandika?
Na huu tumemaliza.
Kwa sababu gani kuna hiyo Harmonize kwenye ile vile clip bibi alikuwa anasema anakuja Tanzania.
Na kuja pia kukamilisha utaratibu wa divorce na nini, mgawanyisho wa mali.
Mimi nadhani yeye ndo ningemuuliza zaidi.
Na okay.
Mimi ninachoamini.
Mimi nakuuliza wewe muoaji uliandika. Mimi nijibu hicho tu, niliandika tunaishi hapa. Sasa nataka kujua watu wanamalizaje, kwa sababu kwenye kumaliza lazima iandikwe talaka.
Au nituma message.
Kwa nini unajua tunamalizaje?
Sijui.
Msemaji wa maisha ya watu labda
Msemaji wa maisha ya watu huyo ukimkaribisha. Lakini msemaji wa maisha ya watu ukimkaribisha kwenye hili kunakuwa kunaingia toka.
Unajua anaweza kuwa kuna ingia toka.
Tatizo lenu kwa sababu nakumbuka kuna kitu nilikiposti hamo mwenyewe, unakumbuka ulinitumia ile.
Yeah.
Ukasema hichi
Nimekutumia nini?
Ngoja
Hebu tulia bwana, usinipake ubaya bwana.
hakuna. Kwa hiyo wewe Kajala unamchezea sasa hivi. Kama hutaki kusema kama umeandika talaka au la, maana Kajala unamchezea.
Hebu be serious bwana.
Kweli
Huwezi amini mimi hilo swali ni swali moja kubwa sana nilikuwa na umeiandika nilikuwa nawaza.
Uliandika talaka.
Unajua si wanawake tunaogopa talaka.
Mbona kama tunaomba mjauliza kwamba heo ameozesha imeandika cheti?
Ndio maana nimekwambiaje?
Hatari.
Tumekutana kipindi kigumu ambapo yashatokea mengi kiasi kwamba tulikosa nafasi ya kuyauliza.
Mambo yashapita.
Sasa nikianza kuuliza mliozeshana na nini utaniambia narudi nyuma. Ndio hata kujua tulikomalizia.
Na mimi nachojaribu kuexplain ni kwamba jitahidi kadri ya uwezo wangu kuexplain. Unajua hichi kitu tunaweza tukawa tunakiongea hapa, lakini unajua kinabeba maisha ya watu. Ni kikubwa sana, lakini pia kuna kuonekana wewe sio mtu mzuri kwenye jamii.
Of course.
Kuna kuonekana wewe sio ni mnyanyasaji katika jamii pia. Unaona, kuna kuonekana kama huna shukurani, uheshimu mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano. Kwa ndio maana singependa kwenda deep on it. Mimi nachoweza kusema ni kwamba ni mtu ambaye tumeshirikiana naye, nimekuwa naye kwa miaka 4. Unajua miaka 4 una changamoto, alafu kipindi ambacho mimi niko naye ndo kwanza naanza kuwa kijana. So lazima kutakuwa kuna mengi ameyapitia, mengi mimi nimeyapitia. So all in all namshukuru, ana maisha mengine, mimi na maisha mengine sasa hivi. Mwenyezi Mungu ambariki na maisha mengine yaendelee.
Na
Sawa, japo umeniruka kwa sababu
Japo
kinyonge.
ngoja nikwambie kitu kinyonge, kwa sababu wewe ulitufahamisha historia yako, baba yako ni shehe, unaelewa kuhusiana na dini.
Dada huyu nimeandika yaisha.
Umeandika talaka.
Aliandika.
Safi kabisa.
Kwa sababu kuandika sio kumdhalilisha mtu, ni kuachana kupo.
Kuandika sio kumdhalilisha.
Kumeisha, ndoa imeisha.
Sawa.
Kaandika. Sasa nimpeleke kwenye kikombe, yani kinani kile kitengo cha comment ambacho hoja kipitisha kile. Kitengo cha comment ambacho Husna Blue hoja kipitisha kile. Kwamba bwana anasema wadau za wanaanzia kwa sababu bwana Jose Harmonize bwana, yani yeye baada ya miaka 4 iliyokuachana kwenye ndoa kwa sababu ya kuwa na mimali, kwa sababu katika mitandao anasema bwana Sarah yuko vizuri. Yani katika mambo yetu akiingia mbango kwenye mali mali yuko bie
Hata mimi nilisikia maneno ya watu kwamba yule mwanamke amejaaliwa.
Bado ulikuwa hapo hapo tu. Ningejua tumemaliza hivyo.
kwenye kitengo cha comment, kwenye kitengo cha comment. Hapo sasa bwana, ile kwamba ile miaka 4 mkubwa kabaki na marundo. Yani kabaki na marundo ambayo hawezi kukutana naye, yani yuko mtamu, yuko vizuri. Ushanifahamu kwamba wewe uliingia pale kwa kisa cha kwamba miaka 2 3 mimi nikimaliza pale kipindi nitabaki tu na mali na nini nini. Yani kitengo cha comment hicho. Sio mimi. Yule aliongeza.
Ndio maana mwanzo nikasema kwamba hili swala linabeba maisha ya mtu, lakini pia kuna kuonekana kukutengenezea picha mbaya kwenye jamii. You never know.
Lakini hapo kwa vizuri unajua.
Mtu akisikia hivyo ujue, kwa mfano labda, yani maana yake sana nini? Mtu aje labda kwenye interview afu umuulize, nasikia unatumia drug. Kwa ina maana shabiki anayesikiliza kabla mtu hajajibu, mtu anayesikiliza radio sasa hivi anasikiliza radio tena, akisema hii hivi ni kweli. Kwa hapo unachokizungumza kuna mwenzio labda sasa hivi anasikiliza, najua mamilioni watu wanasikiliza radio muda huu. Anaweza kaza hivi ni kweli eh? Kwa sababu unaongea kitu ambacho kinafanana na ukweli. Kama nilivyosema mwanzo kwamba swala mke wangu alikuwa mke wangu wa zamani lina emotional sana, lakini pia mimi ni kioo, unajua naaminiwa na makampuni, viongozi wanasikiza muda huu.
No. No.
Nimekuwa na mahusiano mazuri sana na serikali yangu, nimekuwa na mahusiano mazuri na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo kwenye kujieleza, unajua mtu anaweza kukosea ukateleza, ukajikuta unaongea kitu kibaya kukutengenezea mazingira mabaya katika jamii.
No, okay.
So mimi nashukuru, narudia tu kushukuru kwamba ni mtu ambaye alikuwa ni mtu mzuri, na mimi sikuwa naye kwa sababu hiyo, na siwezi kuexplain kwa sababu gani nilikuwa naye, lakini jua tu nilikuwa naye, tumeshirikiana wote.
No, okay. No. No.
Miaka 4 ni mingi sasa, tumepita vitu vingi. So namshukuru, naamini aliko Mungu atambariki, naamini kila kitu kinakuja kwa wakati na Mungu kwa sababu ya so yeah.
Na kwa sababu vile vile. Basi hapo tuweke tu kutabelini hapo. Tuweke kutabeli.
Kwamba alikuwa na mamali, tuache.
Tuweke mtu ache hapo.
Lakini hapo mimi na kitu nataka niendeleze hapo.
Wewe sasa.
Hapo hapo.
Tumeshaka kutabelini lakini.
Hamo na Konde Gang kwa ujumla. Wakati Hamo unatoka, sitaki kusema, wakati unatoka sehemu moja kuja kwenye Konde Gang, kuna investment nyingi sana. Of course iko wazi umefanya. Umefanya kwenye makampuni mbalimbali. Lakini baada ya kuona upo umeanzisha lebo yako, kuna investment umeziacha na hujataka kuomba hata share au kuomba nini. Hii ina picha gani? Ndio hiyo tujue kwamba uko vizuri financial au umeacha naye kufungua njia nyingine kwa wengine pia wafanikiwe.
Investment gani Mwijaku?
Wataka Kazi wewe unazijua investment ulizozifanya nyingi tu, sio sitaki nizitaje hapa saa hizi, watu wakatafuta makodi kudai. Wewe ni kuweka wazi mwenyewe inakuwaje?
Huyo ndio DC wa hizi.
Hapana, mimi nachoamini, mimi naamini sana katika Mungu. Najua kama riziki yako ipo ipo tu. Hamna investment ambazo mimi nimefanya ati ni investment, hapana, hapana, hamna.
Kwa hiyo hakuna investment uliofanya kokote huko nyuma?
Hamna.
Hamna. Una uhakika unachokisema?
Mwenyewe anasema hivyo.
Hamna.
Tumeweka kutabelini pale.
Sawa.
Sasa mipango ikoje kwa dada yetu, dada yetu Kajala?
Hamna kitu ambacho
Mipango ndoa ipo au nini?
Kila kitu ni baraka inshallah. Mimi ni kijana.
Au bado mpompo eh?
Kila kitu kina wakati inshallah. Mwenyezi Mungu atatufanyia wepesi inshallah. Kwa sababu at the end of the day, yani kila mtu anastahili furaha. Mimi nahitaji furaha, unajua, uwe na mtu ambaye unampenda, mnaamka asubuhi, mnafanya hivi hivyo. So hizo ni assurance. Ukiwa na mwenzio lazima umpe assurance ili muweze kwenda vizuri. So assurance ni kitu cha muhimu sana, ili ajue kwamba bana, huyu mtu ananipenda na yuko tayari kuwa na mimi. Unajua pia mahusiano yetu, unajua mahusiano ya watu ambao ni maarufu kidogo, mkiwa wote ni maarufu unakuwa na miuzi mingi, kwa sababu upande wake anaweza kawa na chawa wengi na kwangu anaweza na chawa wengi. Huyu anamshauri hivi, una huyu mtu anakuambia hivi, anakuambia ah, huyu si hivi na hivi, umeona? So kupeana assurance ni kitu muhimu sana. Alafu mahusiano ni kitu ambacho kinabeba maisha. Maisha inamaanisha kwamba mtu ambaye uko naye mnashare vitu vingi, mnakula, mnafanya nini nini. Kwa ina maana lazima mpeane hizo assurance ili muweze kufika mbali zaidi.
Sawa, umesema unahitaji furaha na tunakupongeza kwenye swala la furaha. Mwenzetu unafurahi. Anachokikuona kwenye mitandao eh?
Una furaha, eh.
Unafurahia maisha, yani kiukweli. Yani unapelekea mpaka watu wengine waliokuwa kwenye mahusiano wajione wanacheza yani.
Na nimpe tu taarifa kwamba asilimia yake kwenye asilimia 100 kuna ile asilimia ile stroke kisifuri kisifuri yeye kapita hapa.
Yeye kabisa.
Iko plus, wanaweka plus.
Unafanya watu mpaka wajione hawako serious kwenye mahusiano yao.
Na nimpe pongezi tu kwamba dada naye pia ana muda na Ana muda na mume.
Ana muda na mume.
Tumeona kwenye birthday
Kufunga viatu nini.
Yaani anajua kumbimba bimba.
Kumbimba bimba, kumwengaenga.
Hatari.
Ushanifahamu eh? Kwa hiyo ndugu yangu, kwa makini kwenye kuyatimiza ya heri.
Ndio moja ya kudisi.
Na hivi unahisi Kajala ni mwanamke sahihi kwako? Nimemuuliza Amo, mnajibu nini sasa?
Jamani.
Unahisi Ah, nimemuuliza Amo
Wapo. Aya, sawa.
Sasa mpaka yuko naye jamani.
ni mwanamke sahihi kwako? Ah, unaweza ukawa naye na sio sahihi. Wewe wangapi walikuwa kwenye mahusiano zile imeishia katikati? Unahisi Kajala ni mwanamke sahihi kwako?
Asilimia 1,000.
Tafadhali.
Asilimia?
Asilimia buku.
Asilimia buku. Kwanza kwa
Kwa kama sio ulitegemea pia usikie sio.
Eti.
Hapa hapa kwenye Leo Tena kipindi kiishie hapa.
Sasa unaona kabisa mkubwa, unaona ukarimu, unaona upendo, unaona kujali na kila kitu.
Evarist Mrope kutokea Mikocheni Dar Ehe.
Lipi na lipi?
Anasema kwamba amesikia una mpango wa kuanzisha kituo cha radio, lakini anampongeza pia Angela. Asante. Kwa kusainiwa Konde Gang.
Konde Gang.
Mpango upo baba?
Hapana.
Ah, weka kweli tu.
Hizi habari zimetoka wapi? Kika nilizisikia na mimi hivi juzi. Ngoja kuzisikia.
Kubwa sana. Na watu wakatuma wakaposti hadi jengo.
Ni kweli. Na watu wameomba kazi.
Mzigo, eh. Waliposti hadi jengo.
Kwa sababu ikasemekana kwamba mkubwa ashanunuaga vifaa vya redio, alafu akapigwa ile si sijui Zulumati Mandole, akaachana navyo.
Hatari.
Unaona sasa hivi kuna container likali imekuja lingine baada ya kuona vifaa vingine vipya ndio kusema mkubwa labda
Hajawahi, anasema.
Kuna namna.
kuna ofisi, kuna namna ya redio itakufunguliwa.
Hamna, hapana. Hamna.
Okay. Kwamba anauliza album unaachia lini?
Album yangu iko tayari. Album iko tayari. Yani no, nikisema tayari namaanisha kuanzia recording, mixing and mastering, kila kitu iko tayari mpaka artworks, photo shoots, kila kitu iko tayari. So nadhani nikishafanya submission nitajua kwamba je itakuwa ni, lakini itakuwa haitakuwa.